Unajaribu kuweka chakula mdomoni, unashindwa. Unajaribu kutafuna chakula ulichofanikiwa kuweka mdomoni, unashindwa. Unajaribu kumeza chakula ulichofanikiwa kuweka mdomoni au ulichofanikiwa kutafuna, unashindwa. Hii inatokana na changamoto zilizopo mdomoni mwetu, hususani vidonda na tezi. Leo tunakuletea elimu ya tatuzi, twende pamoja. Mimi ni Mwalimu Hamisi Mushi. Mdomo wa binadamu ni very delicate, namaanisha mdomo wa binadamu kwa ndani ni mlaini. Kuna wakati binadamu anapata changamoto za maumivu yanayopelekewa na vidonda au yanayopelekewa na tezi. Tunapozungumzia vidonda, vidonda vinaweza vikatokea ndani ya mdomo, kwenye ulimi, kwenye fizi, juu ya ulimi, pembeni ya mashavu kwa ndani. Pia hali kadhalika anaweza akawa amevimba tezi kuelekea kwenye koo la chakula. Sasa vidonda hivi na maumivu haya yanapelekea mtu kukosa amani wakati anapopata chakula. Hapo nazungumzia iwe chakula cha asubuhi, mchana ama jioni. Tumezoea watu hawa wakipata changamoto hii wanaweza wakapata tiba tofauti tofauti, lakini kabla tujaangalia tiba, hebu tuangalie vitu vinavyoweza kusababisha matatizo haya. Kitu cha kwanza kinaweza kusababishwa na mtu kujing'ata, upungufu wa vitamini, mtu anaweza kutokana na magonjwa ya bakteria. Pia mtu anaweza kutokana na swala anaposugua mdomo kwa nguvu, anapiga mswaki kwa nguvu, anasugua sana mdomo mpaka inapelekea vidonda kutokea. Vile vile magonjwa ya kisukari yanaweza kapelekea mtu huyu kupata vidonda au tezi kuvimba kuelekea kwenye koo la chakula. Na tumezoea mtu akiwa na vidonda hivi au tezi anatumia nini? Anatumia mkorogo wa chumvi na maji, anakoroga, anasukutua kila mara. Na anaweza akatumia muda wa wiki mbili mpaka wiki nzima akiwa anasukutua, lakini bado hapati tiba halisi. Sasa tiba halisi tukiacha kutumia vidonge, kwa sababu kuna wakati mtu ana hela ya kununua vidonge ili apate tiba. Sasa tiba halisi ambayo haitumii gharama ni kutumia mmea uitwao aloe vera. Mmea huu uitwao aloe vera ni tiba nzuri sana kwa watu wanaosumbuliwa na vidonda mdomoni pamoja na tezi kuvimba. Sasa unafanyaje? Unachukua mmea kipande kidogo chenye sentimita 5, unakimenya vizuri, unapata kile kiini cha ndani. Ukishapata kiini cha ndani, unakikata kidogo kidogo kile kiini cha ndani. Kwa sababu umekata sentimita 5, unaweka vijiko vitatu vya maji. Ukishaweka vijiko vitatu vya maji, unakoroga, alafu unaiacha kwa dakika 5 ili mchanganyo huu uweze kukolea vizuri, dawa ingie kwenye maji na maji yachanganyikane na dawa vizuri. Ukishamaliza, unaweza kutumia mkorogo huu kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni kuweka mdomoni na kusukutua. Njia ya pili ni kutumia mswaki. Njia ya kwanza, unachukua mtoto mdogo, mtoto aliye chini ya miaka 15, atumie kijiko kimoja cha mchanganyiko huu. Kwa mtoto au mtu mzima kuanzia miaka 16 kuendelea, atumie vijiko viwili. Weka mdomoni, sukutua. Ukishasukutua, kunja shingo na hakikisha dawa hii inaelekea kwenye koo la chakula. Na usimeze. Iache dawa hii wakati unaisukutua kwa sekunde 30, na baada ya kusukutua dawa hii inatakiwa ikae mdomoni kwa dakika 1. Kwa ujumla dawa hii itakaa mdomoni kwa muda wa dakika 1 na sekunde 30. Kwa yule ambaye atatumia mswaki, unachukua mswaki, unaweka dawa hii, unapiga mswaki, unasukutua pande zote za mdomo. Ukishamaliza kusukutua, unatema. Na ukishamaliza kusukutua dawa hii baada ya dakika 1 na sekunde 30, unatema. Usimeze dawa hii kabisa. Usimeze dawa hii kabisa, kwa sababu ina kazi nyingine ndani ya mwili. Sasa kama hujajiandaa kwa hizo kazi nyingine, hakika usimeze. Kwa hiyo mtu mwenye tatizo la tezi na vidonda mdomoni anatakiwa atumie aloe vera kwa ajili ya kutibu tatizo lake. Sasa dawa hii utaitumia asubuhi na jioni kwa muda wa siku 2. Baada ya hizo siku 2 utanipa majibu. Tumia asubuhi, tumia jioni. Unaweza ukatumia kwa njia ya kusukutua au njia ya kupiga mswaki. Ukitumia njia ya kusukutua, maana yake ni asubuhi na jioni, kesho yake asubuhi na jioni, utanipa majibu. Jambo jingine, wakati wa kusukutua dawa hii, hakikisha umeshakula. Kwa utakula kwanza ndio utakuja kusukutua dawa. Dhumuni lake ni kwamba usije ukameza chakula ukiwa umesukutua dawa hii, isiende tumboni, isije kukuletea kuharisha. Kwa dhumuni hilo sasa, Unakula, ukimaliza ndo unasukutua dawa hii, na baada ya kusukutua dawa hii unaendelea na shughuli zako nyingine. Aloe vera ni tiba halisi kwa vidonda vilivyoko ndani ya mdomo pamoja na tezi. Hii ni Tambua School na mimi ni Mwalimu Hamisi Mushi. Karibu sana.